Kwingineko, mtazamaji, Rais William Ruto ametangaza kubuniwa kwa kamati maalum inayojumuisha idara mbalimbali za serikali itakayotwikwa jukumu la kusaidia kupambana na ufisadi nchini. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanahisi kwamba kuna taasisi za kutosha nchini za kupambana na ufisadi. Tangazo la rais linajiri tu baada ya kutoa madai kwamba baadhi ya wabunge wamekuwa wakiitisha hongo ili kupitisha baadhi ya miswada bungeni. Clement Masombo na kina cha taarifa hiyo.
Rais William Ruto amechukua hatua nyingine kwenye vita dhidi ya ufisadi nchini na kubuni kamati maalum anayolenga kuangamiza jinamizi la ufisadi. Kwenye tangazo rasmi la Jumanne, Rais amesema kuwa hatua hiyo inalenga kuimarisha vita vya kupambana na ufisadi kwa kuweka wazi mbinu zitakazotumika na idara mbalimbali na asasi husika. Ameitetea hatua hiyo akisema kuwa inatokana na pendekezo la mwaka 2015 la jopo kazi la kutathmini utendakazi wa sheria na taasisi za kupambana na ufisadi. Kamati hiyo maalum sasa inashirikisha afisi ya rais ambaye ndiye mwenyekiti, afisi ya mwanasheria mkuu ambaye atahudumu kama katibu, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, idara ya ujasusi nchini NIS, idara ya upelelezi nchini DCI, afisi ya kiongozi wa mashtaka, mamlaka ya ushuru nchini KRA, Benki Kuu ya Taifa, miongoni mwa mashirika mengine makuu ya serikali. Tangu ilipobuniwa zaidi ya mwongo mmoja uliopita, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imekabiliwa na ukosoaji mkubwa, huku Wakenya wakihisi kwamba imekuwa ikilenga Wakenya wa kawaida na kukwepa kesi za ufisadi za wanasiasa walio na ushawishi mkubwa serikalini. Na kufuatia kubuniwa kwa kamati hii maalum, maswali sasa yanaibuliwa kuhusu utendakazi wa tume hiyo ambayo nafasi yake iko wazi kwenye katiba. Hata hivyo, wengine wanahisi kwamba hatua hiyo ya rais ni njia ya kujiondolea lawama baada ya kukiri kwamba bunge la Kenya ni fisadi, akidai kuwa baadhi ya wabunge wamekuwa wakiitisha hongo ili kupitisha ama kufeli baadhi ya miswada bungeni. Clement Masombo, KTN.